Nakuru kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Machakos ambapo serikali ya kaunti ya Machakos imeweka mikakati kabambe ya jinsi itakavyokabiliana na uwezekano wa kuzuka upya kwa ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti hiyo. Katika mkutano huo wa dharura ulioitishwa na gavana Wavinya Ndeti na kuongozwa na naibu gavana Francis Mwangangi, naibu gavana amewahakikishia wenyeji wa Machakos kwamba tayari mikakati kabambe imewekwa ili kuhakikisha kuwa usalama wa afya upo kwa wananchi. Mwangangi alisema kwamba mikakati imewekwa katika hospitali zote za daraja la 4 na vitanda kutengwa tayari kupokea wagonjwa, huku kikosi cha wataalamu wa afya kikiwekwa tayari ili kukabiliana na tishio la kuzuka upya kwa kipindupindu katika kaunti hiyo.
While we were meeting, we have also mobilized equipment in terms of rollies so that we can go and do a lot of this waste and the garbage collection so that we can prevent anything that might happen. About specific case of that sewer at near Red Cross and another one at industrial area, County Secretary will take it up, and in case it is not done within 24 hours, I think we will converge again and we will ensure it is done because we want a health population.
Tungalipenda level 4 zote ziwe tayari kumanage ugonjwa wowote ambao unaweza tokea katika ward zao, sub county zote, timu hizo zote, medical superintendents wote wamepewa maagizo maalum. Tutakapofanya mkutano na waziri wa fedha amehakikisha kwamba atatupatia fedha ambazo tumefanya kwa bajeti za kununua vifaa ambavyo vinahitajika.
To the residents of the county of Machakos, the outbreak of cholera with floods comes contamination. With contamination, various diseases are likely to be bred. Now, for us as a government, it is our duty to protect the citizens. This time, we have no cholera incidents reported in the county.
Ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Machakos. Tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunaelekea